Zangu wa Kristo, na wasalimu leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tuko katika Jumapili ya tatu katika kipindi cha Pasaka. Kuna sababu nyingi ya Yesu kufufuka, lakini kati ya hizi sababu nyingi tuko na moja leo ambayo inaonekana katika masomo yetu, na ni ya kuwa kwa ufufuko wake Yesu Kristo kuna uwezo wa msamaha wa dhambi kwa ukweli, sio kama zamani ambapo mtu alikuwa anaweza akasamehewa dhambi zake, lakini huo msamaha ulikuwa unabaki tu nje, haukuwa uko na maana ya kutosha, haukuwa na kazi ya kutosha. Zamani kabla ya kuja kwake Yesu Kristo, mtu angeona kutubu kama ni mtu ambaye ako na shida ya tumbo, anatapika, na anapotapika anaenda anaosha mdomo wake, anakuwa safi nje, lakini bado ndani kuna shida. Lakini Yesu alipokuja alimalizana na shida iliyokuwa ndani kuhusu dhambi. Sasa tunaweza tukamalizana na dhambi kabisa. Tunaweza tukatubu na ukweli. Tunaweza tukafanya maungamo ya ukweli, kwa kuwa Yesu kwa ufufuko wake, kwa mateso yake, ameweza kumaliza shida yote ya dhambi. Ndiyo maana kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo ni kazi moja ya Mungu ambayo kila binadamu ameweza kupata nafasi ya kumsamehe mwenzake na kusamehewa na Mungu dhambi zake za zamani na dhambi zake za sasa zinaweza zikasamehewa. Ndiyo maana tunasikia Mtume Petro anawaambia Wayahudi ya kwamba ingawa walimkosea Mungu wakaua Yesu Kristo, bado wako na nafasi ya kutubu, bado wako na nafasi ya kurudi kwake Yesu Kristo, kwa kuwa Yesu alifufuka ili watu waweze kurudi kwake. Ndiyo maana tunasikia pia Yesu akiwaambia wafuasi wake leo ya kwamba ni wakati wao kwenda na kuhubiri maondoleo ya dhambi, kwenda kuhubiri maungamo ya dhambi, kwenda kualika watu warekebishe maisha yao. Ndugu zangu, sisi tunaalikwa katika ufufuko wa Yesu Kristo kuwasamehe wenzetu katika Kristo, kwa kuwa hiyo ndiyo maana ya ukweli ya ufufuko, ya kwamba dhambi ziondolewe watu, ya kuwa mzigo wa dhambi uondolee watu. Tunaweza kuwa, ndugu zangu, na mambo mengi kubwa ambazo zinatusumbua mioyoni mwetu kuhusu wenzetu. Kwa ukweli wa ufufuko, Yesu anataka kila mmoja wetu aache shida yake na mwenzake iende kwake, kwa kuwa amefufuka, amemaliza shida yote, amemaliza fitina yote. Ni wakati wa kupatanisha na Mungu na wenzetu ambao tumewakosea. Ni wakati wa kumwombea Mungu na wenzetu msamaha. Ni wakati tushafanya haya yote, tutaweza kutoa ushuhuda wa ukweli kuonyesha ya kwamba ufufuko umefanyika kama mitume na wafuasi wa Yesu Kristo walivyofanya. Ni katika hayo ambayo sisi tutaweza kufuata amri zake Mungu Mwenyezi kama Mtume Yohane anavyosema ya kuwa Tufuate amri zake. Na amri zake ni gani? Amri zake ni ya kuwa kila mmoja wetu atubu, atembee bila dhambi, aishi bila dhambi. Tunahitaji kusamehe na kusamehewa. Ndiyo maana ukweli, ushuhuda wetu katika ufufuko ni wakati ambao sisi tunaweza kusamehe wenzetu, tunaweza kurudi kwa Mungu, kuachana na maisha ya dhambi. Hii inaweza ikafanyika katika sakramenti ya kitubio. Pia inaweza ikafanyika hasa mwaka huu ambao tunaishi, na Baba Mtakatifu ametangaza mwaka wa Mtakatifu Yosefu. Ametangaza pia ya kwamba wale ambao ni wagonjwa, wazee wanaokufa, wale ambao wamefungwa kwa manyumba, kwa mfano juu ya korona, wale ambao hawana nafasi ya kuhudhuria misa, ya kuhudhuria sakramenti ya kitubio, waweze kupata chenye kinaitwa indulgensia, ambayo tunaondolewa mzigo wa dhambi ambazo tumefanya. Na kupata hii inaitwa indulgensia. Mtu anaweza akafanya sala kati ya dakika 30 na zaidi kuhusu sala ya Baba yetu aliye mbinguni. Pia mtu anaweza akafanya ile sala ambayo inaitwa kwa kizungu retreat kwa siku moja na zaidi, akimkumbuka Mtakatifu Yosefu. Pia tunaweza tukafanya kazi mbalimbali ya huruma ambayo kanisa inaitwa kwa kizungu corporal and spiritual works of mercy. Pia tunaweza kupata hii indulgensia kama sisi tutaweza kusali rosari kama familia. Pia tunaweza kupata hii indulgensia kama tutamwalika katika kazi yetu kila wakati Mtakatifu Yosefu atusaidie, na tunapofanya sala zetu kila wakati tumwite kama mwombezi wetu. Pia tunaweza tukafanya litania yake Yosefu Mtakatifu na tutaweza kupata hii indulgensia. Ndugu zangu, pia tunaweza tukaomba sala yoyote ambayo imewekwa na kanisa ili tuombe kwa siku fulani za Mtakatifu Yosefu. Kwa kufanya hizi tutaweza kutoa ushuhuda wa ufufuko wa Yesu Kristo kwamba yuko kati yetu, kuliko kuangalia ufufuko na mambo ya akili. Ndugu zangu, tuombe Mungu Mwenyezi atusaidie na neema na ujasiri ambao tunahitaji kuwasamehe wenzetu, ili Mungu pia atusamehe na sisi tuweze kuishi maisha na amani na wenzetu, hasa wale ambao tumewakosea. Mungu awabariki. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amin.